Unaishi leo? Ni moja ya maswali ya muhimu sana ambayo kila mtu ambaye anatamani kufanya jambo fulani duniani anatakiwa kujiuliza. Inakupa maana halisi ya mchakato mzima ambao ulikuweko ndani ya moyo wa Mungu kukuleta duniani wewe leo. Maana ukizingatia kuna watu waliishi kabla ya Kristo, kuna watu waliishi baada ya Kristo. Na ukizingatia mifumo ya kimaisha utagundua kabisa kwamba kama leo tuko mwaka 2000 labda na 16, maana yake kuna watu waliishi mwaka moja, kuna watu waliishi kabla ya Kristo, kuna watu waliishi baada ya Kristo. Na sasa unapojiuliza maswali ya namna hii kwamba kuna watu waliishi mwaka 500, kuna watu waliishi mwaka 1700, kuna watu waliishi mwaka 1800, na leo Mungu ametupa neema ya sisi kuwepo, neema ya sisi kuishi. Sasa swali la msingi, kwa nini unaishi leo? Hili swali linakufanya upate muda wa kujipambanua au linakufanya upate muda wa kujihoji. Kwa sababu kwa nini Mungu hakukuleta wewe duniani mwaka 1700? Kwa nini Mungu hakukufanya wewe uwe kijana mwaka 1850? Na ukifuatilia kuna watu walikuwa vijana mwaka 1850, kuna watu walikuwepo duniani mwaka 1000 labda 880, lakini Mungu amekupa wewe kuwepo duniani leo. Maana yake kuna sababu ya wewe kuwepo leo. Kuna kitu fulani kiko ndani yako umekibeba ambacho kinahitajika duniani leo. Hii ni kitu cha msingi sana ambacho ukikigundua kinabadilisha kabisa mifumo yako ya kimaisha. Ukikigundua kinabadilisha kabisa namna unavyojithamini na namna ya kujiona. Miaka ile tulikuwa tuna watu walikuwa kama wakina Kwame Nkrumah, wakina Nyerere, tulikuwa tuna wakina Nelson Mandela, tulikuwa tuna watu wengi wakina Samora Machel. Walikuwa vijana kipindi kile kwa sababu Mungu alikuwa ameweka ndani yao kitu cha kuwavusha wa Afrika kutoka kwenye hatua moja ya kimaisha kwenda kwenye hatua nyingine ya kimaisha. Na ukianza kufuatilia leo, tusingemuhitaji sana Mwalimu Nyerere. Tulimuhitaji sana mwaka 1940, mwaka 1950, mwaka 1960. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekiweka kwa ajili ya kuwavusha Watanzania, labda kuvusha pia mataifa mbalimbali ya Afrika. Wakina Nelson Mandela tuliwahitaji sana kipindi kile. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao kulikuwa kuna kitu cha kimajira, na maandiko yanasema wazi kabisa Mungu alishawawekea wanadamu majira na nyakati alizoziamuru tangu awali. Maana yake Mungu anapowaleta watu duniani anawaleta kwenye majira yao, anawaleta kwenye vipindi vyao. Maandiko yanasema Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake. Maana yake Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu kwenye kipindi chake, kwenye majira yake. Aha, hii inatuonyesha nini? Inatuonyesha kila mtu anakuja duniani kwenye kizazi chake, kila mtu anakuja duniani kwenye majira yake, kila mtu anakuja duniani kwenye wakati wake. Mungu anakuplace duniani kwenye kipindi anachokitaka yeye, kwa sababu ndani yako ameweka package, ameweka mchango ambao unahitajika kwenye hicho kipindi. Baada ya wewe kuondoka kwenye hicho kipindi, huo mchango ulioko ndani yako hautakuwa na thamani tena. Ni lazima kuanza kujifunza sasa, kutafuta kujua tumebeba nini ndani yetu. Tuna package gani tunayo ndani yetu katika kipindi ambacho Mungu ametukusudia tuwepo duniani. Na hii ukijifunza kufikiri kwa mtindo huu utatafuta maana kubwa sana ya maisha. Kwa mfano, ukiona watoto wanaendelea kuzaliwa, maana yake wanakuja, ni watu wanakuja kwenye vipindi vyao, ni watu wanakuja kwenye nyakati zao. Na ukiona watu wanaendelea kuoa na kuolewa, wengine wanaendelea kuzaa na kuzaliwa, maana yake bado kuna watu wengi tu ambao wanatakiwa waje duniani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishaiumbaga dunia, Mungu alishaitengeneza dunia, na Mungu alishaamua dunia ianze vipi na anajua itaisha vipi, na Mungu anajua nani amlete lini kwenye wakati gani, na Mungu anajua vitu alivyoweka ndani ya watu. Kwa hiyo Mungu ameweka vitu ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo kwenye moyo wa kila mtu kuna kitu Mungu amekiweka ambacho hicho kitu Mungu hamleti huyu mtu duniani mpaka amejua kabisa ni wakati ambao hicho kitu kinahitajika duniani. Kwa hiyo ndipo mtu anazaliwa. Yule mtu akizaliwa anakuja kufanya jambo fulani. Musa alipozaliwa ndani yake alikuwa amebeba kitu cha kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwenye utumwa kuwapeleka kule Kanani. Kwa hiyo ndio hasa sababu ya kwa nini Musa alizaliwa kipindi kile, kwa sababu alikuwa na assignment ya kufanya. Swali langu la msingi, kwa nini unaishi leo? Hili swali litakusaidia sana kujiuliza na kujichunguza, lakini pia litakusaidia kutokuishi maisha ya kupoteza muda. Maana hata kama unakaa tu mwenyewe bila kujua kitu gani unatakiwa kufanya, lakini at least utajihoji, hivi mimi ndani yangu nimebeba kitu gani? Kumbuka, una kila sababu ya kujiuliza haya maswali, kwa sababu kabla haujaondoka duniani, kabla mauti haijakuchukua, kuna kitu ambacho tayari kitakuwa kimeachiliwa duniani, na ndio maana Mungu akakuleta duniani sasa, akakuleta duniani leo. Swali linabaki kuwa, kwa nini unaishi leo? Kwa Kwa nini upo duniani leo? Ni swali lenye thamani, ni swali lenye msingi, ni swali linalokusaidia kujua ulichokibeba hakuna mtu mwingine amekibeba. Ambacho Mungu ameweka ndani yako hajaweka ndani ya mtu mwingine, kiko ndani yako tu, na utakapokiachilia huku duniani, maisha yako ya kuwepo duniani leo yatakuwa yana thamani kubwa sana kwa wanadamu na mbele za Mungu.